Ni wewe. Wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Thank you, Father.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Mwanzo na mwisho ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Thank you, Father.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Tawala Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Thank you, Father.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Yahweh.
Ni wewe.
Thank you, Father.
Wewe Bwana.
Thank you, Father.
Ni wewe Bwana.
Enda mbele za Bwana ukamwambie ni asante kwa wakati kama huu Yesu. Haijalishi pale nimetoka, haijalishi kile nimepitia, haijalishi kile kimepotea, haijalishi kile kimebadilika. Ninakuaminia Bwana, ninakuaminia Yesu, ile kwamba unaweza badilisha, unaweza tengeneza njia, unaweza kutengeneza malango. Kile kilicholiwa na nzige, kile kilichosambaratika. Yesu unaweza Bwana, Yesu unaweza Bwana, Yesu atakufungua Yesu, Yesu atakufungua Yesu, Yesu atakukomboa Yesu. Haijalishi madhabahu ambazo ni za kwenu zinazungumza kitu gani, haijalishi laana ambazo zimekuwa za kwenu zinazungumza.
Pale ninakuombea kufunguliwa, ninakuombea kupenya, anza kukombolewa, anza kufunguliwa.
Haijalishi Yesu wameifunga katika maisha yako, inairejesha katika jina la Yesu. Bali tunakuomba Yesu kila malaana zote ambazo walisema, kila ambazo inaanza kukomboa sasa, kila mama walitenga katika ninakataa vyote katika jina la Yesu ambayo wazee walitenga wakisema kwamba lakini hatawaipata chochote, ninakataa katika jina la Yesu.
Fungulia watoto wadogo, watoto wadogo waachiliwe huru, watoto wadogo waachiliwe huru, masomo yao iachiliwe huru, nyota zao ziachiliwe huru, wamama ndoa zao ziachiliwe huru, tumbo zao ziachiliwe huru, neema ikapatikane, kibali kikapatikane, mandugu waachiliwe ndoa zao, watoto wako waachiliwe ndoa zao, familia zote ziachiliwe, huduma ziachiliwe, njia ya kupenya kanisani na pale nje, njia ya kupenya katika ile matame, njia ya kupenya, ubiri injili zako.
Ninaanza kufungua sasa, anza kufungua kila Baba, achilia moto wako, ninachoma vyote katika jina la Yesu. Achilia Baba nguvu zako, achilia uwepo Yesu, kakanyaga vyote yao mabanga zao ambazo vidole, ninakataa katika jina la Yesu. Yesu anza kufungua njia, Yesu anza kufungua njia sasa, anza kufungua njia sasa, anza kufungua njia.
Yesu, wewe ni mwaminifu.
Asante mwana Mungu, achilia uwepo wako Baba, achilia achilia nguvu mpya, achilia neema mpya, achilia maisha mapya, achilia baraka mpya, achilia mwana wa Mungu.
Achilie ulinzi mahali hapa. Ninajua stima zimeondoka ili usungumuze. Anza kuzungumza na watoto wako waliofungwa waanze kufunguliwa, waliokamatwa mateka waanze kufunguliwa, ndoa zilizokamatwa zianze kufunguliwa, fedha zilizokamatwa zianze kuachiliwa, amani iliyokamatwa ianze kuachiliwa, upendo uliokaushwa uanze kunyinyuka.
Waliofungwa nafungua, waliofungwa fungua, kila milango yote walioifunga naifungua katika jina la Yesu. Yesu achilia, Yesu fungua sasa, Yesu fungua, Yesu fungua, Yesu fungua, Yesu fungua katika jina la Yesu.
Yesu Bwana wa mabwana, nguvu mpya ikaanze kutembea, nguvu mpya ikaanze kutembea, uwezo wako ukaanze kutembea, moyo wa furaha ukaanze kupatikana, tukaanze kufunguka macho katika jina la Yesu.
Baba fungua, Yesu fungua, usiachilia, naanza kufungue Yesu kafungue, anza kufungua Baba, anza kufungua wako tena. Asante Bwana Mungu, asante Bwana Mungu, ile minyororo ambayo
Huduma zikaanze kufunguka, kibali kikaanze kupatikana, promotion zikaanze kupatikana, levels zikaanze kupatikana.
zote Bwana wewe ni Bwana unastahili, wewe unaweza, Yesu unaweza, unastahili
Baba, tusaidie. Sisi hatuwezi bila kuwa na amani yako ikaende pamoja nasi, kwa maana wewe ni Mungu Yesu.
Wewe ni Yahweh.
wewe
Oh yes.
Yesu, ninaweka watoto wako mikononi mwako.
Oh my Father.
Ikiwa kuna mtu ako hapa amefungwa, hakujua wala hakugundua, kuanzia sasa hivi nimeandika ukurasa wa kufunguliwa, nimeandika ukurasa wa kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Yes.
Nimeandika ukurasa wa kuokolewa kwa jina la Yesu. Ukombozi ukaanza kutembea, ukombozi ukaanza kutembea.
Yes.
Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni laana, haijalishi ni mikosi,
Yes.
Yes.
kile ambacho kimefunga watu wako, kile ambacho kimefunga watoto wako, nimeandika ukurasa wa kufunguliwa, nimeandika ukurasa wa kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Achilia neema na kipaji, achilia nguvu mpya kuanzia sasa hivi.
Achilia Yesu. Achilia Bwana.
Adonai Elishadai, tuanze kuonekana kiwango kingine, tuanze kueleweka watu wengine.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu, tumekataa hali ya kudharaulika, tumekataa hali ya kukaa maisha ya chini.
Ewa.
Yesu, tumeomba kuinuliwa, tuinue another level.
Yes.
Ndio Bwana.
Milima ambayo imetuzuilia, vitisho ambazo zimekuwa zikitutisha, Yesu, tunakataa Bwana, na kila mmoja akawekwa huru,
Yes. Yes. Ndio. Eh.
Ndio Bwana.
kila mmoja akafunguliwe.
Yes.
Madeni zimetufuata, umasikini umetukondolea macho.
Ndio. Yes.
Yesu, tumekataa Bwana, tunaomba Bwana tukafunguliwe.
Ndio.
Kile ambacho tunapata kikatudhihirisha, kile ambacho tunapata kikatutosheleshe katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nimeomba kufunguliwa kwa miguu yetu, kufunguliwa kwa tumbo, kufunguliwa kwa magoti, kufunguliwa kwa viuno, kufunguliwa kwa kifua, kufunguliwa kwa vinywa zetu, kufunguliwa kwa masikio, kufunguliwa kwa macho, kufunguliwa kwa vidole, kufunguliwa kwa mikono.
Katika jina la Yesu.
Haitazaa mapooza tena.
Oh yes.
Mdomo wetu hautazaa mapooza tena, hatutauma mdomo tena, mbali kile tutanena kitakuwa ni faida kwako, kitakuwa ni faida duniani.
Yes. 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 Yes.
Mahali tutafika, kile tutanena kitakubalika, kile tutaongea, ndoto tutaota zitakuwa ndio ndoto, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Ninaomba neema na rehema na kipaji. Ninaomba kupenya na kufaulu.
Yes.
Ninaomba kuheshimika na kukubalika.
na kusipatikane conference zozote za kuzungumza kutufunga, za kuleta delay kwa kuelekea wewe mahali unataka.
Amekuwa msaada na kila wakati ninamuona Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kila hali ninamuona Mungu.
Na Yesu pia tunakumbuka mchungaji ambaye ni Newton na askofu Ofasia, pia askofu tunamuombea kule ambako waliko, Jehova waonekanie.
Kila hali unaokumbana nao mpendwa, wacha ukamuone Mungu.
Yesu, tunaombea familia zetu manyumbani na hapa Nairobi.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unaweza pitia hali ya magonjwa, katika hiyo hali unapaswa ukamuone Mungu.
Yesu, kuna wale wanasafiri. Yesu, kuna wale wanahitaji msaada.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tunaombea washirika Bwana, wengine wamefungwa na shughuli, wengine wanahitaji msaada wa kufunguliwa, wengine wamekamatwa.
Amen. Unaweza pitia katika hali ya changamoto, katika hiyo hali unaweza ukamuona Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu ukawaokoe.
Amen. Kwa sababu kuna watu wakipitia hali ya
Wengine ni magonjwa, Yesu ukawafungue.
Wa.
ugumu umeondokea Bwana.
Yesu, kuna sehemu za kazi tunafanya, tunawaombea Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hawa tunafanya kazi na wao, hawa matajiri Jehova, hizo makampuni, Yesu tunawaombea Bwana.
Amen. Hao watu muona Mungu wakati wa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini tunapaswa kumuona Mungu katika kila wakati, katika hali ya majaribu, katika hali ya kujaribiwa
Kuna watu tunakaa na wao kwa mabuloti, wengine waenda wakujui Bwana, tunawaombea Bwana katika jina la Yesu.
Yes.
na pia katika hali ya kufanikiwa.
Bwana ukawaonekanie Jehova.
Bwana Bwana.
Yesu ukawafikie Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Unapaswa ukamuone Mungu ili ukaweze kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Wewe ni mwaminifu na ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Kwa sababu ukizoea kumuona Mungu katika wakati wa furaha na wakati wa majaribu, wakati majaribu itakuja itakuangusha.
Tembea uonekane na macho, inua uonekane na macho katika jina la Yesu.
Katika majaribu hautamuona Mungu.
Ninaombea mji huu wa Ndoto, kuna watu wanahitaji msaada, waonekanie Baba yetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na inakupasa hata katika majaribu ukaweze kumuona Bwana.
Tujalie na wiki njema, wiki ya baraka, wiki ya amani, wiki ya uzima na upendo katika jina la Yesu.
Ninaomba tukaweze kutulia. Wacha tukaweze kufungua kitabu yetu ya Isaya.
Ndio Yesu.
Tumekataa visirani,
Katika jina la Yesu.
Na Mungu atatubariki.
homa zote na kukohoa.
Isaya
Katika jina la Yesu.
Tunakataa kutumia pesa kwa mandawa.
61. Tukaweze kuangalia
Jina la Yesu.
Tumekataa uchumi kusambaratika.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Yesu, tumekataa
kutusomea maandiko.
Oh Yesu.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Na kitabu mpya tumeandika, ambapo ni kitabu cha kupenya, kitabu cha kukubalika, kitabu cha uzima katika familia zetu na kila maeneo yote tutakayokanyanga, salvation yako ikaonekana.
Na kabla tujasoma, ukiona kiti mbele zako na mtu, karibia. Kwanza tukaweze kujipanga kama watu wako katika ibada na watu wako karibu kutembelewa ndugu wetu wa karibia, karibu ukiona kiti ambayo iko mbele yako karibia, ili Bwana akaweze
Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba pamoja na kuamini, na sisi sote tukaseme
Amen.
kukubariki.
pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Jipange, karibia, iko hapo mbele na usongeshe hiyo ya jini hapa.
Asanteni sana kwa hicho kipindi hapo mahali tumefika. Mungu wa mbinguni